One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online. Ni GKG Professional kwenye mic Wagas Kosei. Kama unavyocheki tuko kwenye mazingira fulani hivi. Ndugu yetu Director Zege toka Alexandra TV, mke wake amejifungua. You know, tuko kwenye mazingira ya sherehe na kama mnavyoona mbele ya screen zako hapo yupo bimdada Lilian Queen. Lilian anakuaje?
Fresh cup.
Mzima?
Barida.
Umedamshi.
Kama kawaida yangu.
Au sio bwana? Sinatamani kujua Lilian, hayo mapigo yako, hiyo mivalio yako, kwa haraka haraka imegharimu shilingi ngapi?
Mimi niseme tu sina mambo mengi hapa tu ni 50,000 tu bei ya pipi.
50,000.
Barida.
Au sio bwana?
Sina mambo mengi.
Ya Lilian Queen, hadi uwe hapa kwenye sherehe ya Director Zege. Ilikuwaje hadi ukapata nafasi ya kuwa mahali hapa?
Mimi niseme sio mimi tu, tuna kundi hapa na kina Teddy nini, si unajua moja mitatu, kundi ya wanawake wa kujielewa. Cause nimekuja hapa kwa wanafoto, wanawake, wana idea yani. Ndio tumeungana tukaja hapa kumsupport mwanetu, mwanafamilia, si unajua tena moja barida.
Au sio bwana? Na mmemletea nini mke wa Zege?
Mimi niseme kuna bonge ya zawadi ila sasa hivi hatuwahi kwanza kuiweka public. Msubiri mida ya watoto ishe kucheza, wakubwa wakiingia fresh barida.
Sio bwana?
Hiyo jambo ambalo tunamletea.
Oh.
Kama kaa.
Kuna mida ya watoto na wakubwa.
Of course. Vitoto vya 2000 bado vipo, yani vipo kati ulingoni, bado si vitoto vya 1000 hatujaingia kati.
Vipi? Zipo tetesi za chini kwa chini kwamba uliwahi kuwa kwenye mahusiano na Director Zege. Vipi hizi nazo ni za ukweli ama?
Ah bro, naijua hiyo. Mimi nazaga wapi na wapi? Ni mwanafamilia tu wa Team Xanda moja mbili tatu barida. Masuala ya mahusiano
Vipi ikitokea akiomba ombi la mahusiano kutoka kwako?
Na haiwezekani. Yaani mimi mtu nikimchukulia kama kaka, anabaki kuwa kaka tu. Hata nimpe ofa ndani tufungiwe ndani, atabaki kuwa kaka tu.
Au sio bwana?
Barida.
Lakini tokea ufike hapa kwenye sherehe sijakuona umeingia kwenye uwanja. Vipi, unataka kumaanisha kitu gani? Haujafurahia vibe lililopo mahali hapa ama inakuwaje napo?
Mimi niseme kidogo nimefurahia na kitambo tu yani tuseme kitambo tu nilikuwa na vibe. Ila kwa sasa hivi sema kuna kitu kipo real kidogo. Ni yani nikikionaga hicho kitu kidogo kwanza mudi unakuisha. Ila najua visuni tu nitakuwa sawa.
Vipi hii sherehe kupoa kwake unahisi labda ni kwa kuwa imekosa kitu kama pombe hivi?
Mimi nasema kuhusu pombe, haki ya Mungu hiyo ni kitu kipo sahihi. Kuhusu pombe kipo sahihi tena 100% sana tu. Maana hapa Team Xanda ambayo nilikuwa ichukulia kama Team Xanda ina brand yake hapa camp. Cause iweje watu wakose hata maji ya kunywa? Hata imeandikwa kunywa usilewe. Biblia yenyewe inashuhudia, wewe nani upingane nayo?
Una uhakika unaweza kunywa afu usilewe?
Yani hiyo ipo really. Kwa mfano mimi natumiaga moja, unakuja niongezea pili. Ya tatu ya nne si nishalewa. Sasa nikisha kwa hiyo moja na leo au nimeonja? Hivi unajua kulewa wewe bro?
Unawaambia nini watu wa Team Xanda baada ya kuwa wamefanya vibe kubwa lakini limekosa pombe?
Mimi niseme kidogo hii vibe inatokana tu na vitoto vya 2000. Lakini kwa sababu kuona tu yani tusipoeshe sherehe, inabidi tuchangamke hata kama hatujanywa fresh barida. Lakini just imagine hatungekuwa vitoto vya 2000 hapa, hakungechangamka hata saa hii.
Saa moja.
Nimemaliza.
Vipi pale Team Xanda waga unamkubali nani pale Team Xanda?
Hakumkubali mimi nakubali familia nzima, maana ndo baba. Yani tuseme kwa sasa hivi Team Xanda ndo kama mababa zangu yani.
Baba zako.
Na waheshimu sana.
Unawaheshimu sana.
Kama ka.
Lakini unawaheshimu kwa asilimia ngapi ama kwa aina gani labda?
Mimi niseme tu kidogo Team Xanda ndo familia. Yaani ukitaka unipate, ukiingia Team Xanda tu unanipata masaa 24. Lakini wengine wote kama kupitia Team Xanda kunipata kidogo jao.
Sio bwana.
Ndio hivyo.
Hivi kwa haraka haraka bimdada Lilian, huwa unapendelea kinywaji gani ukiwa kwenye sherehe kama hizi?
Mi kidogo tu bia. Unajua bia ndo ulevi wa wanawake. Ila sasa hivi mimi situmii, maana naona kama jao mwanamke kama mimi bikra tena kutumia masuala kama nao kidogo jao.
Mwanamke gani?
Bikra, kwani umesikia nini?
Bikra.
Sasa unabisha, sio shida zako bro. Upo.
Basi tuachane na hayo. Tuachane na hayo twende kwenye sherehe. Bado watu bado panaendelea kuchangamka na mastaa hapa kwetu kempo wapo wengi hapo, madada wazuri wapo. Na wewe ni miongoni mwa na wenzako. Ili nao likoje bimdada Lilian?
Mimi niseme tu hivi suni naingia yani naingia tu ndani ya ujengo.
Eh?
Suni tu naingia pale kati cause naingia.
Si unaingia kati. Au sio bwana?
Kuna kitu kilikuwa kipo sawa nilikuwa kirekebisha, ila hivi suni mimi naingia.
Oh. Basi sio mwingi wa maneno. Ya, neno moja kwa Team Xanda pamoja na mafansi ambao wanakutazama muda huu.
Ah, mimi niseme tu napenda sana, napendaga wanaonipenda, wasio nipenda kazi wanao. Kama kunichukia ndio, yani basi waendelee kunywa dozi. Mimi niko tu hapa napimia maji upo.
Au sio?
Kama usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata new events.
Au sio bwana?
Maliza usha comment kama kawaida.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online. Ni GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei. Nyuma ya kamera ni kwa director Saka anazidi kuwakilisha, bila kumsahau One Day from America. Na sina mengi ya ziada, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.